Mke wake amekwenda hija, kufika hija yule shekhe amefariki, amebakia mke wake peke yake. Sasa yule mke wake atakaa eda au atatimiza hija? Kwa sababu kwa maelekezo ya huku kwetu mwanamke akifiwa na mumewe inabidi afungiwe, avae nguo nyeupe, asitoke nje, asiongee na mtu, ndio alikuwa anaongewa.
Sawa. Mtu amesafiri ameenda hija, amefariki mumewe. Kama tunavyojua mwanamke akitaka kwenda hija lazima aongozane na nani? Na maharimu yake, ndiyo sharia. Ingawa baadhi ya ulama wachache wakasema kwamba ikiwa na sana kama la yakhunu dhakirati, kwamba ni Imamu Shafi'i na wachache katika wao ndo akasema kwamba kwa sababu hii ni ibada, ni nguzo, hakuna, tutakuja kueleza masala kwa mwanamke, je, kapata tiketi yake anaweza kwenda au lazima ampate mahrim yake? Tutakuja kuelezana katika darasa za usoni, lakini makusudio kwamba mwanamke asisafiri peke yake safari yoyote kiujumla, mpaka apate mtu wa kumsaidia, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, kuna changamoto zitamtokea hawezi kuzisolve peke yake. Sasa imetokezea amekwenda na mumewe, na mumewe kule amefariki, au hakwenda na mumewe, masala mengine, yuko kule peke yake na mtoto au na nani, lakini huku nyuma mume akafariki, inakuwa ni the same case, yani ni kesi moja kwamba mume amefariki kule wako naye au amefariki huku. Huyu anatakiwa vipi? Atimize nguzo yake au akae eda? Kwa maana kwamba akiwa atatimiza ile hija yake atakuwa hajajificha kama tulivyo alivyosema, atakuwa hajajifungia fungia, atakuwa watu wanamuona kwenda huko na kirudi. Sasa ipi ilikuwa sahihi? Taban, kwa kutokana na ahadith na ishara za ayati zilizokuja kwamba yeye yuko katika tunasema aqrabul madhkur, yote haya kwake ni fardhi, fardhi ya adai islam na fardhi ya ujubi ya hukuki zaujia, kwamba kuna ulazima katika haki ya ndoa kwamba mke akifiliwa ni mume akae eda. Walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, kwamba hii ndio wale ambao wataofishwa na wakaacha nyuma wake, hao wake wanatakiwa wakae miezi 4 na siku 10, ndio Mwenyezi Mungu wakae bila kuvaana na mambo yote ya kijinsia, ili tafajuan na pia baraat rahim, tafajuan ala zawjiha, kwamba kupata sikitiko, kuonyesha ile hali ya kwamba na yeye, na pia tupate kujua baraa, yani tumbo lake lile halikuwa na kitu cha marehemu, kwa sababu miezi kama hiyo kama kuna kitu cha marehemu kitadhihirika tumboni, ujauzito. Sasa hii hali imemtokea iko kule, anafanyaje? Tabani atatimiza haqullah, kwa sababu haqullahi muqaddam na haqi adami, haki ya Mwenyezi Mungu kutanguliza ndiyo mwanzo kabisa kuliko haki ya nani? Ya binadamu. Hata kwenye mambo yetu ya mirathi haya, ikiwa mtu amekufa ameacha mali nyingi, kwanza inaangaliwa madeni ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Huyu ana dia hajatekeleza, huyu ana hija hajatekeleza. Yale madeni ya Mwenyezi Mungu akimaliza, sasa inakuja katika duyun, tajhiz duyun mursala, duyun zile ambazo za kawaida kawaida. Kisha mwisho kabisa ndio wasia na watu kuchukua mali yao wale warithi. Sasa haki ya Mwenyezi Mungu kule kashakuwa yuko katika kutekeleza ibada ya hija, kwa hiyo atatimiza yale matendo yote na akirejea atakaa eda. Na ile hikma ya kusema katika Uislamu kwamba akae asitoketoke kwa sababu kuna tatizo, alima Allah annakum satadhkurunahun, alima Allah annakum satadhkurunahun, Mwenyezi Mungu anajua kuna watu wanavizia tu, rafiki yake afe. Sasa Mwenyezi Mungu hilo kalijua hilo, ndio maana ukaona kwamba ikitokea mambo ya eda, yule mke anawekwa ndani ili asipate kupewa maneno ya ushawishi wa kijinsia, Ikawa mpaka ile ibada ya kukaa akaona haina maana tena, nataka haraka tuatoke. Na wapo tunawajua. Sasa sijui Allahu taala alam. Saa nyingine unajua, mara nyingine kwenye manyumba haya wanasema zile paa zinastiri mambo mengi. Kuna watu tunawajua sisi waume zao wamekufa, siku ya pili na tatu mbona nje kama anaranda kama na watoto wana uwezo na lakini anaranda kama kawaida. Basi wengine walikuwa wanaishi tu kustiriana, washaachana zamani, labda hawezi kujua. Maanake kisheria lazima mtu kaeda, kisheria sio kaeda tafajuan li zaujiha, na pia taabudia, kujua ile rahim iko vipi, ni ibada. Mwenyezi Mungu atuwete sawa sawa, tumeelewa maana au hikma au hatujaelewa. Lakini unakuta watu wanatoka. Sasa hikma yake ile kwamba wakae ndani wasivaane bali na mazingira ya nje, kwa sababu isije ikatokea hali ya ushawishi ya kutaka kuachishwa ile ibada ambayo kubwa ya kukaa ndani. Alima Allah annakum satadhkurunahu walakin la tu'iduna sirra walakin qulu qawlan ma'rufa. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu kaona kwamba kajua nyinyi mtakuwa mnaambia ambia maneno sio mazuri, basi lakini msiwaahidi, wala tuaiduhun sirran, yani msiwaahidi jambo la uchafu kwamba wewe tu unajichelewesha bwana, mambo yako mepesi na nini, msiwaahidi, walakin qulu qawlan ma'rufa. Inshallah utamaliza eda, kheri ipo. Umeona namna hiyo, sije kawa unamtia maneno. Na sasa hivi mashallah wepesi mambo ya simu haya yaweza ikawa ni tatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu kataka mke akifiliwa na mume, Mtume katuambia akae ndani, lakini ikitokezea hana mtu wa kumhudumia ila ni yeye, atatoka bikadri haja, atoke kwa haja maalum, kwenda dukani, labda kamwagizia mtu, bwana, mimi siwezi kuja huku kukuletea matumizi yako, uje uyachukue mwenyewe. Akatoka mwenyewe, au katumiwa pesa kutoka nje ndugu zake, kwa inabidi aende katika bureau de change au instra money zile, amekwenda kuchukua yeye mwenyewe, hapo haina shaka. Lakini kama anao watu wa kuhudumia, hatakiwi kutoka nje kwa sababu ya kupunguza ushawishi wa kutakiwa, na watu wengine. Na kuna jambo linaudhi kama hilo. Sisi watu wa suluk, watu wa tazkia, watu wa safaa qalbi, kwamba kuna vitu maiti vinamuudhi, ingawa ni sheria, vitu vinamuudhi. Kwa mfano, mtu rafiki yako mmeishi vizuri, wewe hujaona mke isipokuwa yule tu, tena sasa unamsaidia, nimsaidie maisha, kwani huwezi kumsaidia pasi na kumuoa? Yawezekana, kwa sababu ni ndugu yako na unajua. Sasa ukifanya vile, yani nafsi yake kule kwenye kabri inasikitika na kunung'unika, kwa sababu maiti anatakiwa afanyiwe ihtiram fi hayati wa fi mamatihi. Binadamu anatakiwa afanyiwe ihtiram katika uhai wake na kufa kwake. Lakini ukifanya vingine, sheria imekuruhusu, ila ni jambo ambalo linatia unyonge, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa haramu wakeze kuolewa. Maanake Mtume alikuwa anasikitika tu kule, mke wangu kaolewa, la umefahamu? Hii ni haramu. Ummahatu ni mama zetu, lakini ni haramu kuwaoa abadan, kwamba ili Mtume asipate kuudhika, wala yuzu antudhu Rasulullah, na wala haifai kumuudhi Mtume Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni kiasi chukua kwa mtume wetu alitolewa nyongo, ameambiwa wakeze wasifanyeje, wasiolewe, si ile mtu wa kawaida na mimi tabani sikitiko lipo. Kwa hiyo watu wa avoid vitu kama unataka kumsaidia, msaidie kwa haki yoyote ile bwana. Na kusaidia wajane ni jambo kubwa katika Uislamu, kusaidia wajane ni jambo kubwa katika Uislamu, mayatima, majane. Na sio wajane kumsaidia kwa ukamuoe, akiwa na haja ya kukua kuishi na mume, wewe utamsaidia apate, lakini sababu ni rafiki yako, kuchunga ule suhba na rifqa, kwamba msaidie apate hata mtu mwingine, maadamu ataishi kwa salama, ataishi kwa maana yake. Saa nyingine kijana ana matamanio asije kazini, ndio sheria ikatoa nafasi kama hizo. Lakini ukirudi katika humanity, kuangalia insania, ubinadamu, haifai mtu kufanya namna hiyo. Na ndio kwetu imekuwa sana, unasubiri tu rafiki yangu, maana yake alikuwa anamtamani mkewe. Kwanza mke wa mtu utaanza vipi kumtamani? Ni jambo la kusikitisha sana. Akishakuwa mke wa mtu, kwa nini umtamani? Watamani wasiokuwa wake za watu. Hili ni jambo la haramu sana. Sisi katika tunakatazwa na sheria mtu kumwangalia mke wa mtu kwa matamanio. Tena kwa sababu siku hizi anasa zimeenea, utakwambia moyo sasa nitafanyaje? Moyo kufanyaje? Limitation ya akili inatakiwa useme na moyo kwamba hapa Mwenyezi Mungu kashazuia, hapa haitakiwi.
Hapo Mwenyezi Mungu kashakataza, haitakiwi. Angalia wengine wasiokuwa wake za watu, nao utapata kheri